Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lim wat-tadhakkura wat-tadhkir wan-naf'a wal-intifa' wal-ifada wal-istifada wal-hatha ala at-tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulih wad-du'a ila al-huda wad-dilalata ala al-khair ibtigha'a wajhi Allah wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Amma ba'd. Tukiendelea madarasa ya mustalah alhadith katika kitabu cha Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani Nuzhatun Nadhar, bado tuendelea na mabahithi ya Hasan. Tumefika katika ibara ya Sheikh asema wa hadha haythu yanfaridu alwasf, yani hapa alikuwa azungumzia nini maana ya neno hasan, sio kazungumzia hasan li dhatihi, hasan li ghairihi. Kisha asema wa hadha haythu yanfaridu alwasf, na hii yote ni hii sifa ya hasan ikiletwa peke yake, ikija peke yake, ikiwa munfaridan. Kivipi? Asema fa in jumia ay as-sahih wal hasan, yani uone katika hadithi moja muallif aseme hasanun sahih. Hapa sasa maelezo mengine asema fa in jumia, ikijumuishwa, ay as-sahih wal hasan, sifa ya sahihi na sifa ya hasan, fi wasfi hadithin wahid, katika kusifu hadithi moja. Asema kagauli Tirmidhi wa ghairihi, kama maneno ya al-Imam at-Tirmidhi na wengine miongoni mwao Imam Ahmad ametumia, Bukhari ametumia, Ali al-Madini ametumia, Hafidh ibn Hajar ametumia, wa Yaqub ibn Shayba ametumia. Almuhim maimamu wengi sana wametajwa kuwa wametumia istilahi hii, yani kusema hasanun sahih, hasanun sahih. Sasa nini maana yake? Asema shekhe, falitaraddudi alhasil min almujtahidi fi nagil. Hii hadithi ikitajwa kwa namna hii ni kuwa kuna taraddud. Kuna taraddud kwa kutokana kwa yule, kutokana na kwa mujtahid yule mwenye kupokea hadithi, ana taraddud katika wale waliopokea hadithi. Taraddud yenyewe yani utapata labda ni Hasan huyu anayepokea, labda daraja yake ni upande wa Hasan, labda daraja yake ni upande wa nini, wa sahihi. Asema shekhe, hal ijtama'at fihi shurutu siha au gasura anha, hal ijtama'at fihi shurutu siha au gasura anha. Je, huyu mwenye kupokea hadithi ile, yani hiyo shaka iko wapi ama ile taraddud iko wapi? Asema je, huyu mwenye kupokea amefika katika daraja ya usahihi ama hajafika, yani amepungua. Asema shekhe kisha, wa hadha haythu yahsulu minhu at-tafarrud bitilka riwaya, yani hii taraddud ama haya maelezo tulioeleza kidogo, ukiona hadithi imeitwa hasan sahih, ufahamu kuwa yule mpokezi hana uhakika, yule alopokea hadithi yani mmoja katika wale ruwati, je, wako daraja ya hasan au wako daraja ya sahihi? Ukiona hadithi iko hivyo ufahamu moja kwa moja. Lakini asema shekhe, na hii pia wa hadha haithu yahsulu minhu tafarrudu litilka riwaya, na hii pia ni ikiwa ile riwaya ama hadithi hii tunayoizungumzia imekuja kwa riwaya moja peke yake, kwa njia moja peke yake. Ama ikiwa itakuja kwa njia nyingi, inshallah ataeleza baadaye kidogo. Tamam. Asema shekhe, wa urifa bihadha, na ikajulikana kutokana na hii taarifa ama haya maelezo, jawabu man istashkala aljamaa baina alwasfain, na ikajulikana kutokana na maelezo haya ile jawabu, lile jibu, jibu la watu ambao ama jibu la mtu ambaye amefanya istishkali katika kujumuisha baina hizi sifa mbili. Fagala, yani kuna watu walikuja baada ya maulama wale wa kwanza kusema hasan sahih, hasan sahih, hasan sahih, kuna baadhi ya maulama wakaja wakafanya istishkali wakasema vipi hadithi moja itapewa sifa ya hasan na wakati ule ule itapewa sifa ya nini, ya sahihi, na hizi haya ni majina mawili ama hizi ni sifa mbili za tofautiana, yani ziko dhidi baadhiha albadhi, yani mugabil baadhiha albadhi. Tamam. Sasa anasema Ibn Hajar, anasema kwa tafsiri hii ambayo tumeieleza hapa kabla ya muda mchache, moja kwa moja ile ishkali ya nini yaondoka, tunajua jibu. Asema fagala alhasanu gasiru an sahih. Sasa yuanukuu maneno ya wale walioleta ishkali, asema Huyo aliyeleta ishkali anasemaje? Fagala amesema alhasanu gasuru an sahih, hasan iko chini ya nini? Ya hadithi ambayo ni sahihi. Fa fil jam'i baina alwasfaini, basi katika kujumuisha baina ya hizi sifa mbili, ithbatun lidhalika alqusuri, ni kuthibitisha ule upungufu. Manake hasan ni upungufu, yani hadithi ikiwa ni hasan yamaanisha kuna upungufu, na ikiwa ni sahihi yamaanisha kuna nini? Kuna ukamilifu. Sasa ukijumuisha hizi wasfi mbili, asema ni kama fa fil jam'i baina alwasfaini, basi ukijumuisha katika hizi wasfi mbili ithbatun litilka alqusuri, kuna nini? Kuna kuthibitisha upungufu ule, na wakati huo wanafyuhu, ithbatun lidhalika alqusuri wa nafyuhu, yani katika kujumuisha baina hizi sifa mbili ni kama ambaye umethibitisha kuna upungufu na wakati huo huo umesema hakuna upungufu. Maanake sahihi ni kumaanisha hakuna upungufu na hasan ni kumaanisha kuna nini? Kuna upungufu. Tamam. Maulama watuambia lianna sahih mubayinun lianna sahiha mubayinun lilhasan. Neno sahihi ni mubayin, halina mafungamano, halina maungamano yoyote na nini? Na hasan. Hadithi ambayo ni hasan haiwezi kuwa sahihi na sahihi haiwezi kuwa ni hasan, hakuna mafungamano yoyote. Naam. Lakini kama alivyoeleza, ukifahamu kwa ile fahamu aliyoitaja kuwa hii ukitaja hasan na sahihi ni kuwa kuna taraddudi, moja kwa moja waona kwa hivyo waweza kujumuisha baina katika hadithi moja waweza kujumuisha baina ya kusema kuwa ni hadithi hasan na wakati huo ni sahihi, yani hasan sahihi. Lakini anasema shekhe mwenyewe wa muhassilu aljawabi au wa muhassalu aljawabi, na hasili ya jawabu anna ni kuwa taradduda a'immati alhadithi, kule kutaraddadi, kule kurudi rudi nyuma, kuwa hatuna uhakika ama hakuna kutokuwa na uhakika baina ya maimamu wa hadithi, fi hali nagilihi, katika hali ya mmoja katika wale wanaopokea ile hadithi, iktadha lilmujtahidi, hii imemlazimisha yule mujtahid an la yasifahu bi ahadi alwasfaini muayyanan, imemlazimisha yule mujtahid asisifu hadithi ile kwa sifa moja muayyan. Nini maana ya ibara hii? Yani anasema kuwa yule muhaddith, kwa mfano al-Imam al-Bukhari ashapokea hadithi, umeona hadithi, mbona haja asema hasan sahih? Ni kuwa ama Tirmidhi, ni kuwa Tirmidhi ameona kuna sifa hapa za ashiria kuwa hii ni sahihi na kuna sifa za ashiria kuwa hii ni hasan. Sasa kuna taraddud, ukiipa hukumu ya sahihi peke yake utakuwa umeidhulumu, yani umekosea, manake kuna sifa ambazo waona kama ambaye ni hasan, na ukiipa hukumu ya hasan peke yake utakuwa umeidhulumu, manake kuna sifa za nini? Za usahihi. Sasa ile taraddudi ndio imemjalia, imemfanya asiweze kuihukumu kwa moja katika zile sifa mbili. Asema fayugalu fihi, basi husemwa katika hadithi kama hiyo hasanun, ile hadithi ni hasan bi'tibari wasfihi inda qaumin, kulingamana na wasfi ama na sifa zake kwa baadhi ya maulama, kwa baadhi ya watu, inda qaumin yani inda baadhi ulama. Tamam. Yugalu fihi hasan, kisha sahihun bi'tibari wasfihi inda qaumin akharina, na hutumika neno sahihi kwa kuangalia, kwa ibra, kwa kuitabiri, kwa kuangalia sifa za ile hadithi kwa watu wengine. Kwa hivyo kuna watu wamesema ni hasan, kuna watu wamesema ni sahihi. Basi wewe utakuja utasema hasanun sahih. Tamam. Hasanun sahih. Hii ni kwa ajili ya kutofautiana kusahihisha baadhi ya hadithi. Kuna watu ambao ndio tukasema yani aljahl almurakkab, la ilaha illa Allah, Mungu atuepushe nao. Kuna watu hudhani la hadithi fulani akishasema ni sahihi khalas. La, paka katika elimu ya hadithi pia kuna khilafu. Kuna hadithi fulani amesahihisha, mwingine hajasahihisha mpaka mwisho wa amri. Naam, asema shekhi wa ghayatu ma fihi, na mwisho wa jambo hili, mwisho wa maelezo haya yani halishtui sana. Asema annahu hudhifa minhu harfu taraddud, ni kuwa kumefutwa katika hii neno hasan sahih, kumefutwa nini? Harfi ya taraddud, yani ilikuwa useme hasanun au sahihun. Sasa imefutwa tu ile au. Asema shekhe lianna haqqahu an yagula, kwa ajili haki yake ni aseme hasanun au sahih, ni aseme hii hadithi ni hasan au ni nini, ni sahih. Na jawabu hili amelitaja Ibn Kathir. Ibn Kathir alipoletewa hii ishkali, ilipokuja ni ishkali hii, akatumia jawabu hili akasema kihakika ukiona hasan sahih ni kuwa kumehadhifishwa harf atf pale, yani hasanun au sahih. Naam.
Kwa hivyo hili ni jawabu la al-Imam Ibn Kathir al-Hafidh. Asema shekhe, wa hadha kama hudhifa harfu al-atfi min alladhi ba'dahu, na hii pia ni kama ilivyofutwa harfi ya atfi baada ya hii tulotaja. Tamam, hapa ameashiria katika jambo litakalokuja na litakuja baada ya muda mchache, ni kuwa tulisema kuwa ikiwa hadithi ni riwaya moja peke yake na tukaona mtu amesema hasanun sahih, hapa ndo tunasema kuwa kuna taraddud, yaweza kuwa ni hasan au sahih, sio? Lakini hapa anasema hii wa hadha kulluhu afwan, wa hadha kama hudhifa harfu al-atfi min alladhi ba'dahu, yani hii ni kama ile harfu atf ilo itakavyofutwa ama inavyofutwa katika itakayokuja baada ya hiki kigawanyo tulichokieleza. Sisi tumekieleza kigawanyo ikiwa hadithi iliyopokewa ni moja, lakini anachomaanisha hapa ba'dahu, yani mimma yati ba'dahu, ni ile ambayo hadithi imepokewa na watu wengi, manake itakuja inshallah ataeleza, ambayo hapo asili yake ni kusema ni hasan wa sahih, yani hadithi fulani ni hasan na ni nini na ni sahih. Hii ni kigawanyo hakijaja, tutakieleza inshallah. Asema Sheikh Ibn Hajar, wa ala hadha, na juu ya haya tuliyoyatanguliza, haya mlioyafahamu sasa, asema fama gila fihi hasanun sahih, basi hadithi ambayo imesemwa kuwa ni hasan na ni sahihi, duna magila fihi sahihun, iko chini ya ile hadithi ambayo imesemwa sahihi. Tukipata hadithi mmoja katika maulama anasema hasanun sahih na ile imepokewa tu kwa riwaya moja, basi hadithi hiyo husemwa huwa ni daraja ya chini kuliko hadithi iliyosema hasan, afwan, kuliko ile iliyosema sahihi. Sijui kama tuko sawa. Hadithi imekuja ikasifiwa sahihi, nyingine imekuja ikasifiwa hasanun sahih, basi ile ambayo iko sahihi iko juu, ikiwa ni hadithi imekuja kwa riwaya moja. Kwa sababu gani anasema Sheikh? Lianna aljazma aqwa min at-taraddud. Kwa ajili kuwa na yaqini, kuwa na jazm ina nguvu kuliko kuwa na taraddud, kuwa wewe una shaka shaka. Manake aliposema hasanun sahih ni kuwa una shaka kama tulivyoeleza, lakini ukisema sahih ni kuwa umekata kauli, kuwa una yaqini. Asema Sheikh, wa hadha haythu tafarrud, na hii haya yote ni ikiwa ile hadithi itakuja moja peke yake, yani riwaya ni moja peke yake. Tamam. Ama ikiwa riwaya ni nyingi kama atakavyoeleza mambo ni tofauti. Asema Sheikh, wa illa, na isipokuwa hivi, yani ikiwa riwaya si moja, asema ai idha lam yahsul at-tafarrud, ikiwa hakuna tafarrud, yani hadithi ziko nyingi. Asema fa itlaqul wasfaini, basi kutumia hizi sifa mbili ma'an, kwa pamoja, ala alhadithi, katika ile hadithi, yakunu bi'tibari isnadaini ahaduhuma sahih au ahadihima sahih wal akhar hasan. Semaje? Asema ikiwa hadithi mpokewa na nini? Sanadi nyingi, njia ni nyingi, sanadi kama 3, 4, 5 kuendelea. Asema shekhe, ukitumia wasfi mbili, ukitumia ile neno hasan na sahih, basi si ati tu kuna taraddud, bali pale ni bi'tibari al-isnadaini, ni kuangalia zile sanadi zilizotofautiana tofautiana, moja wapo ni sahihi na moja ni nini? Ni hasan. Ndio ukaja sasa ukasema oh, hasan sahih, yani hadithi fulani, hadithi ile ile imepokea Muslim na labda amepokea mmoja katika maimamu wengine ambaye si sahihi, kwa mfano Abu Daud ambaye ile hadithi ni hasan. Basi wewe kabla hata kupokea inaitwaje? Afwan, si kabla ya kupokea, yani wajua kuwa riwaya moja ni sahihi na riwaya moja ni hasan. Katika kuisifu ile hadithi waweza kusema hasanun sahih, na uwe wewe umeangalia nini? Umeangalia zile turuq zilizotofautiana. Na jawabu hili ni jawabu la Ibn Salah. Ibn Salah alipofika katika mushkila huu, katika kueleza nini maana ya hasan sahih, akaieleza hivi. Ibn Kathir alieleza kuwa hii ni kwa kuangalia kuwa yule mpokezi ana nini taraddud, lakini Ibn Salah akaangalia upande huu akasema ile hadithi itakuwa ina riwaya nyingi, tamam, riwaya nyingine ni hasan na riwaya nyingine ni sahih. Ndio maana ikaangaliwa hiyo, ndio maana ikatajwa yani kwa sifa kama hiyo, hasanun sahih. Naam, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ibn Salah pia anajibu lingine, lakini ile jibu lingine likabwa radi. Anajawabu asema kuwa ukisema hasanun sahih, almurad huna alhasan allughawi, Kuwa makupendelewa pale ni ile hasan ya upande wa kilugha, kwa hiyo yaingia pia nini? Yaingia pia usahihi. Lakini ikarudi ikapigwa radi, ikaambiwa kihakika neno hasan kilugha, tukisema kilugha basi hadithi zote hata dhaifu ni hasan. Manake hasan kilugha ni kitu kizuri, sio? Na hadithi za Bwana Mtume zote ni nzuri, hata dhaifu. Hadithi za Bwana Mtume zote ni nzuri. Kwa hivyo tukisema kuwa mapendeleo ya neno hasan katika hadithi kama hizi ni ati maana yake ya kilugha, tutakwambia ewe basi lafdhi kama hiyo hutumika hata katika hadithi nini dhaifu. Tamam. Na pia kuna ijaba nyingine ama kuna jawabu lingine katika maulama walipoona hii hasanun sahih, wakijaribu kueleza, miongoni ni Ibn Daqiq al-Eid. Huyu Ibn Daqiq al-Eid alisema kuwa hakuna mgongano baina ya hasan na sahih. Sisi tulisema, tulibainisha kuwa kuna mgongano, kuwa kuna tofauti, hakuna mafungamano yoyote baina ya hasan na sahih. Yani kuna mubayana. Ukiulizwa nini alaka baina ya hasan na sahih, utasema al-hasanu mubayinun lisahih, hasani imebainika, hakuna yani mafungamano. Lakini Ibn Daqiq akasema la, bali kunayo mafungamano, kuna mafungamano fulani baina ya hasan na nini na sahih. Asema bal al-hasan a'ammu min as-sahih, min as-sahih. Hadithi ikiwa ni hasan ama ukisikia neno hasan, basi hii ni pana kuliko sahihi, ni pana kuliko nini sahihi. Lakini kabwaradi akisema ni pana kuliko sahihi, amaanisha chini ya hasan kuingia hadithi ambazo ni hasan peke yake na kuingia pia hadithi ambazo nini ni sahihi. Lakini tukafanyiwa radi, akafanyiwa radi, yani kauli hii ikarudiwa, kaambiwa sahihi maana yake ni yule wale wapokezi wawe wana tamamu dhabti, wana udhibiti wa alfadhi tamamuha, ukamilifu katika kudhibiti alfadhi. Lakini hasan ni watu ambao wana upungufu. Sasa kutakuwa vipi na mwingiliano hapo? Tamam. Kwa hivyo pia hii radi ya al-Imam Ibn Daqiq al-Eid ikarudiwa. Naam. Nasema Sheikh, tukiendelea, wa ala hadha, na kwa sasa kwa hii tafsiri ya pili tulioitaja, kwa hii tafsiri ya pili ya kusema kuwa hasan sahih katika hadithi ambazo zina riwaya nyingi, ni kuwa baadhi ya riwaya ni hasan, baadhi ya riwaya nini ni sahihi. Sasa sema wala hadha, na kwa maelezo haya tulioeleza kabla muda mchache, asema fama gila fihi hasanun sahih, basi lile lililosemwa kuwa ni hasan na ni sahihi, asema fauga magila fihi as-sahih. Kwa hii maelezo ya pili yanayohusiana na hasan na sahih, asema kuwa ukiona hadithi imesifiwa ukaambiwa kuwa ni hasan sahih, basi ile iko daraja ya juu kuliko hadithi ya sahihi. Katika maelezo ya kwanza tumesema ukiona hadithi imeandikwa hasan sahih ujue iko daraja ya chini kuliko hadithi iliyosifiwa kwa sahih, na tukaeleza sababu. Lakini kwa hii tafsiri ya pili ni kuwa ukiona hadithi imeitwa hasanun sahih, iko ina turuq nyingi, sio? Basi ile asema shekhe, fahuwa fauga magila fihi sahih, basi ile iko juu kuliko hadithi iliyotumiwa ama iliyosifiwa kwa kuwa ni nini, ni sahihi. Nafikiri iko wazi, nafikiri iko wazi. Asema shekhe, fahuwa fauga magila fi sahih fihi sahihun fagat. Kwa hivyo hii iko juu kuliko ile hadithi iliyoambiwa kuwa ni sahihi peke yake. Naam, hadithi ambayo imesifiwa kuwa ni hasan sahih ni aula na ina nguvu zaidi kuliko ile iliyoambiwa ni sahihi peke yake. Kwa sababu gani asema? Afwan, kuendelea asema idha kana fardan, hiyo hadithi ya sahihi ikiwa ni fardi, ikiwa ni peke yake. Hii ni sharti. Ikiwa ile hadithi ya sahihi iko peke yake, yani riwaya ni moja tu, na ile ambayo si sahihi, yani imeambiwa hasan sahihi ina riwaya nyingi, basi ile ambayo ni hasan sahihi ndiyo bora, yani ina nguvu zaidi, ni asah, iko juu zaidi. Asema shekhe idha kana fardan. Kwa sababu gani? Lianna kathrata turugi tuguyi, lianna kathratu turugi tuguyi. Asema kwa sababu zile njia zikiwa ni nyingi basi tugawi, afwan, tugawi, njia zikiwa ni nyingi zinaipa ile hadithi nguvu. Tamam, zinaipa ile hadithi nguvu. Sasa hadithi ambayo tumesema ni hasan sahih, maana yake ni nini? Ziko riwaya nyingi na mojawapo ni sahihi na zingine ni hasan. Na hadithi ambayo ni sahihi peke yake na ni fardi, ni kuwa hadithi ni moja na ni fardi na ni sahihi, basi ile ambayo ni sahihi imekuja katika riwaya nyingi, riwaya nyingine ni sahihi, riwaya nyingine ni dhaifu, basi ile ina nguvu kuliko ambayo imekuja kwa riwaya moja peke yake. Naam.
Kwa hiyo tukiangalia kutoka hapa tunafahamu kuwa Ibn Hajar kihakika alichofanya amejumuisha baina ya kauli ya Ibn Kathir na nani na Ibn Salah, amejumuisha baina ya zile kauli mbili akaziafikisha. Naam. Kisha asema fa in gila, inshallah itakuja katika darasa ijayo. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wallahu a'la wa a'lam.